Ndoa na mtu mwenye ubinafsi wa aina hii tano ni sawa umejichimbia kaburi au umeingia katika matatizo ndani ya ndoa. Kwa hiyo kuna ubinafsi ambao kama mwanamke au mwanaume kama atakuwa nao ni sawasawa unakuwa umejichimbia kaburi au umempa nafsi yako huyo mtu, kwa maana sio binadamu, kwa sababu huu binafsi ni ukatili. Kwa hiyo kuna aina tano ya ubinafsi ambao kama mtu atakuwa nao na ukakubali kufunga naye ndoa, fahamu kabisa kwamba unakuwa umemkabidhisha nafsi yako. Ubinafsi wa kwanza ni ubinafsi wa kupenda mali za watu au kupenda mali kuliko kawaida. Hii kama mtu ana huu ubinafsi, fahamu kabisa kwamba kama utafunga ndoa na ikatokea ukafanikiwa au mkafanikiwa na anapenda mali, basi kukuua ni jambo jepesi kwake kwa sababu ni mbinafsi. Na pia ubinafsi wa pili ni ubinafsi wa kupenda ndugu zake. Mwanamke au mwanaume anayependa ndugu zake peke yake, fahamu kabisa kwamba ni rahisi kushawishiwa na mumewe, yani ni rahisi kushawishiwa na ndugu zake waweze kukudhuru, kwa sababu yeye anapenda ndugu zake na anawasikiliza ndugu zake. Kwa hiyo ikiwa utaolewa na mtu ambaye au utafunga ndoa na mtu ambaye anapenda ndugu zake, fahamu kabisa kwamba huu ni ubinafsi ambao unaweza kukupelekea wewe kuuawa. Na pia ubinafsi wa tatu ni ubinafsi wa kutaka yani kutaka kujipa kipaumbele hata kwa mambo ambayo hayastahili kuwa nayo. Yani mfano unakuta mtu hajasomea udaktari lakini anataka kuwa daktari kwa sababu ya ubinafsi. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya ubinafsi ambao mtu kama atakuwa nao ukafunga naye ndoa ni rahisi kukuua. Yaani ni rahisi kabisa kukuua kwa mtu ambaye ana ubinafsi wa kutaka kujipa kipaumbele hata kwa mambo ambayo hayamuhusu. Na pia ubinafsi mwingine ni ubinafsi wa kutojali maumivu ya mtu mwingine. Yaani unakuta mtu ubinafsi wake yeye anajali nafsi yake, mtu mwingine hata kama anapata maumivu yeye hajali. Huu ni mojawapo ya ubinafsi ambao kama utafunga ndoa na huyo mtu ikatokea sababu ya kukupoteza, ni jambo jepesi kwake kukupoteza kwa sababu sio binadamu, yaani ni katili kabisa. Na pia ubinafsi mwingine wa mwisho ni ubinafsi wa kutaka kupata mali kwa njia yoyote ile, mali amepata mali. Unajua kwamba kila, yani kuna watu ambao wana ubinafsi kwamba haijalishi mpenzi, yani haijalishi rafiki wa mume wake au rafiki wa mke wake, kama atakuwa na pesa basi anaweza akafanya chochote ili mradi awe na mahusiano na huyo mtu na aweze kupata mali. Kwa hiyo kama utakuwa na umefunga ndoa na huyo mtu ambaye ana ubinafsi wa kutaka kupata mali kwa njia yoyote ile, fahamu kabisa kwamba unaweza ukauawa katika hiyo ndoa na huyo mtu kwa sababu.